Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kusikiliza matatizo. Tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Yako mambo mengi makubwa mazuri yamefanyika kwenye kipindi cha miaka michache hii ya uongozi wake. Mwaka jana tumekuwa na shida ya ugonjwa wa corona. Wananchi wamekuwa wakichangia fedha kutokana na mazao yao. Mheshimiwa mbunge akaja kusema wakulima wamelima, hamna masoko. Tunawaambia wachangie, wanatoa wapi? Rais Samia akaenda kuhangaika duniani, kaleta fedha, wilaya yetu ikapata bilioni 1 na milioni 600, tukajenga madarasa 80. Nani kama Samia? Nani kama Kunambi? Kwa la kwanza ili namshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini nawapongeza sana viongozi ambao wanafanya kazi kwenye wilaya hii. Nataka niwahakikishieni serikali inaleta fedha kwenye elimu bila malipo. Rais Samia analeta fedha kwenye elimu bila malipo. Haitakiwi mtoto kuzuiliwa kwenda shule kwa sababu ya michango ambayo mnakubaliana. Kwa hiyo watoto waende shule, tusisikie kuna shule inamzuia mtoto kwa sababu mzazi wake hajapeleka mchango. Ni marufuku, ni marufuku, ni marufuku. Tusomeshe watoto wetu. Umeme huu tunaunganisha, tuutumie kwa maendeleo. Wataalamu tutakaohitaji kwa ajili ya umeme huu watokane na sisi watoto wetu. Kwa hiyo la kwanza hili ni maelekezo ya serikali. La pili, ujenzi wa vituo vya afya. Tumeletewa fedha zaidi ya bilioni 7 kujenga vituo vya afya 14. Halmashauri zetu ikiwepo halmashauri yetu ya Mlimba kwenye mapato ya ndani walitenga fedha milioni 500, wamejenga kituo cha afya kilichokamilika. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge, umeahidi hapa kwenye mchakato wa miaka 5 lazima tupate kituo cha afya, na mimi nakubaliana na wewe. Wananchi wa hapa wapate kituo cha afya. Mwaka jana tumepata fedha zaidi ya bilioni 28 kwa mkoa mzima, na Rais ameleta fedha hizi ili kufungua barabara ambazo zilikuwa zimejifunga mazao yaweze kusafirishwa. Tutafanya hivyo kwenye yale maeneo ambayo hayajaweza kukamilika. Ndio maana mwaka huu tunamshukuru mbunge, kuna milioni 85 zinatoka Namawala na kuja Idandu na kuja Ihenga na kwenda Mofu na kwenda mpaka Ikwambi. Tunaijenga hiyo barabara. Ukifika Mofu hakuna sababu ya kurudi huku uende Mbingu. Kuna barabara inajengwa ya milioni 46 kutoka Mofu kwenda mpaka kijiji cha Mbingu. Kwa hiyo kazi hiyo yote inafanywa na Rais Samia ili wananchi waweze kupata huduma ya kupata mahitaji yao kwa haraka.
Lakini swala lingine ni swala la afya. Tunafahamu kwenye halmashauri kwa tumepanga utaratibu wa kila mwaka kuweka milioni 500 kujenga kituo cha afya. Lakini pia serikali kuu imekuwa ikitupa fedha kwa ajili ya vituo vya afya. Najua mwaka wa fedha ujao tutatafuta namna walau kata hii pia Namawala tujenge kituo cha afya kabla ya kwenda kwenye uchaguzi. Nasema wapi tutajenga, mtaamua nyinyi wananchi. Maana mbunge kazi yangu ni kujenga hoja, kuishawishi serikali ituletee fedha za maendeleo. Ndio kazi yangu. Sasa wapi tunajenga, mtajadili katika level ya kata na vijiji. Eneo lingine, Mheshimiwa Mkuu wa swala la shule. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Fedha na uviko tumepata sisi halmashauri ya wilaya ya Mlimba madarasa 80, bilioni 1 na milioni 600 zimekuja hapa. Na sisi wana Namawala wanufaika hayo madarasa. Kama mengine mkuu wa mkoa, unajua hatuna cha kusema, lakini tuelekee sana kwa Mheshimiwa Rais. Sisi wananchi wa Namawala tunamshukuru sana. Sisi wananchi wa wilaya tunamshukuru sana. Tunaona mambo yanatokea. Kama ilivyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba niende kwenye barabara. Barabara yetu ina changamoto kama unavyoiona, lakini huko nyuma hali unayoona ina unafuu. Tulikotoka kutoka pale njia panda kwenda Mlimba kuja Mofu, miaka ya nyuma sisi mashahidi, ilikuwa wakati wa mwezi wa 4 hapa hatupiti.
Lakini mwaka mmoja tu baada ya uchaguzi mkuu tulipata fedha shilingi kutoka mfuko wa dharura shilingi milioni 169, tukainua tuta lile na tukarabati baadhi ya maeneo, lakini bado kero hii inaendelea, imepunguza tu. Mwaka huu kupitia wenzetu wa TARURA kuna fedha zimetengwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa zaidi ya milioni 80 kwa ajili ya kuifanya barabara hii ipitike kuanzia njia ya panda mpaka kwa wenzetu pale Mofu. Sasa hii kazi inafanya vizuri na serikali ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kazi yetu kutekeleza tu ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na mambo mengi tumefanya kupitia Mheshimiwa mbunge. Kuna barabara ya kutoka Namawala kwenda Mikochini nayo inachongwa sasa hivi. Kuna mambo mengi tumeyafanya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwanza tunakushukuru wewe, na mshukuru mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, mkurugenzi wetu Injinia Stefano Kaliwa, mwenyekiti wangu wa halmashauri kwa mambo mazuri tunayoshirikiana kwa pamoja katika kata Namawala. Katika kata zinazopata fedha kwa wingi kutoka serikalini Namawala tunaweza tukaongoza. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunajitahidi kutatua kero za wananchi kwa kushirikiana na viongozi wote pamoja na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa yale yote anayotusaidia kwenye jimbo letu la Mlimba, hususan kwenye wilaya yetu ya Kilombero.
Mkuu wa mkoa na tuna kiongozi wetu mkuu wa mkoa. Ombi langu lingine katika sekta ya afya, tunaomba mtusaidie sana, hata kama ni kwa dharura Kisegese tumpate mganga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, baada ya kulieleza hilo kwa upande wa afya, mimi siwezi nikasita kuishukuru serikali ya Mama Samia. Mama Samia yuko safi,